Ya, hizo taarifa zina ukweli, japo siwezi kuwa na detail kabisa, lakini ni taarifa za kweli kabisa.
Pengine labda kwa kumfahamisha mtazamaji wa GADI TV, sababu hasa ni nini?
Sababu ya kwanza kabisa ni kwamba hao watu wameingia bila kibali, yani bila kufuata utaratibu, kwa sababu wametoka nchi ya Kenya, kwa maana ya kwamba wameingia hawakupita mpakani. Lakini sababu ya pili ni kwamba wamekutwa wakifanya usaili au interview na wananchi, na walipohojiwa wakasema kwamba wao ni waandishi wa habari ambao wanataka kupeleka hizo taarifa kwenye TV. Ukiacha kosa la kwanza la kuingia nchini bila kibali, lakini pia hilo pia ni kosa kwa sababu wanawezaje kuingia ndani ya mpaka wa, I mean, ndani ya nchi ya Tanzania na kufanya mahojiano na wananchi kuhusiana na ugonjwa wa C0R0NA pasipo kufuata utaratibu, ukizingatia kwamba chombo hicho ndani ya nchi yetu hakijasajiliwa, ukizingatia kwamba wao ni wageni, hawakupaswa kufanya kitu cha namna hiyo, kwamba unaweza ukaingia nchi ya watu kinyemela alafu ukaanza kufanya mahojiano juu ya ugonjwa wa C0R0NA unakuwa rekodi. Kwa hiyo mimi siwezi kuzungumza zaidi, lakini nafikiri OCD au RPC anaweza kalizungumzia zaidi, lakini ni kwamba kweli tunawashikilia watu wawili kwenye kituo chetu cha Longido, na baada ya muda watapelekwa mahakamani.